Promover TV, a home of testimonies.
Baramuzana, yari mu kw'icenda mu 2011,
Wakamleta, ilikuwa mwezi wa 9 2011 Ngozi.
baramuzana ngaha i Bujumbura, baramuzana ngaha mu Buyenzi.
Wakamleta hapa Bujumbura, wakamleta hapa Buyenzi.
Bamushikanye ngaha baramubwira ati umuntu yagize bino bintu
Walipomfikisha hapa Buyenzi, wakamwambia mtu aliyofanya hivi vitu
niwe mwana wawe wa mbere azotangura gushika hano hantu.
ni mtoto wako wa kwanza atakayefika hapa hii eneo.
Nanje mwibutse neza ko bari banyeretse hano hantu,
Na mimi mkikumbuka vile gisi nilikuwa nimesema wamenionyesha ifasi, walimpa mission.
bari bampaye mission, bampaye mission ngaha kugira nze ndahazimye.
Walipompa mission ile ili ya azime moto wa Yesu.
Ndi hariya rero muhira i Ngozi,
Wakati alikuwa kule kwao Ngozi, anabaki anapigia simu mamake, nataka kuja huko.
nkaguma nterefona mama wanje, ndashaka kuza aho o. Arambwira ati ntaco, ndaza.
Akamwambia hakuna shida, kuja.
Nshitse ngaha cambwira ati wa mwana yabigize n'uyu.
Alipofika hapa wakamwambia ule mtoto alivyofanya ni huyu.
Barabimbaza, ndabwira ati jewe ntavyo nzi,
Wakamuuliza, nikamwambia mimi sijui, nilikataa yani kwa njia zote.
narahakanye mu buryo bwanje bwose, kubera igihe nasinya hariya ikuzimu
Maana nilipo saini kule kuzimu,
barambwiye ati ko kizira kubivuga,
waliniambia ni marufuku kusema, utakaposema utakufa.
niwabivuga uzocupfa. Nanje ndabiharira kweri.
Na mimi nikakataa kabisa.
Nicaye ngaha
Wakati nipo ikaa hapa, waliokuwa wananiuliza,
bariko barabimbaza, naca mbona abakozi ba Satani, amajini, imizimu kwa kure yanje, nko kuri foyer kwibara, nko
naona majini na mizimu mbali mbali, kama kule barabarani kule,
baje n'amambugita bashaka kunyica.
wanakuja na visu, wanataka kuniua.
Nanje nca ndavuga ati ntavyo nzi.
Mimi nakataa, nasema hapana, sijui.
Bakambaza urarota? Sindota.
Wakamwambia unaota? Akasema mimi sioti.
Ndarota? Sindota.
Unaota? Sioti.
Mu nyuma Yesu
Baada Yesu akanishinda nguvu, akaniteka nyara, nikatubu.
arandusha inkomezi, ndatura. Mugabo muri uko kwatura
Lakini hapo kutubu
ntivyashotse bihera, ntibaciye bansengera, kuko narabwa ati Yesu na Satani,
havikutoka hapo hapo, hawakufuka namuombea. Maana nilikuwa nasema Yesu na shetani,
Yesu nta bushobozi afise.
Yesu hana nguvu.
Nkababwira abantu, apana ububeshi, nkababwira abantu Yesu nta nkomezi afise, Satani aramurusha inkomezi.
Nikaambia watu hapana uongo, naambia watu Yesu hana nguvu, shetani anamshinda nguvu.
Kubera nari namaze kwibona kungene ubushobozi sigaye mfise, nta muntu natinya, nta muntu numva ko yashobora kumpangara imbere,
Maana nilikuwa nishajiona kama nilikuwa na nguvu nyingi sana. Sikuwa naogopa mtu, sikuwa naogopa hata mtu, sikuwa nawezeka kuna mtu ataweza nisimama mbele.
kuko narica umuntu nkamurira muri baignoire,
Maana nilikuwa naua mtu namkulia kwenye benwari, yani bafuni nyumbani.
nkamuzura, nkamurya,
Namkula, nammaliza, nyumbani hawajui, wazazi hawajui, wanalala, namaliza, narudi tena kulala.
nkamuheza muhira ntibabimenye, abavyeyi ntibabimenye, baryamye, nkaheza nkasubira kuryama. Ndiye navuga ati Yesu nta bushobozi afise.
Nilikuwa nasema Yesu hana nguvu.
Ico gihe barambajije, ivyo uvuze nivyo?
Hiyo wakati wakaniuliza, hivyo unavyosema ni kweli?
Ndavuga ati ego.
Nikasema ndiyo.
Barazana igikombe, barazana amazi, barambwira ati wabonye ngaha harimwo iki?
Wakaleta kikombe, wakaleta maji, wakamwambia unaona hii?
Ndabwira ati je mbona ari amazi.
Nikamwambia naona ni maji.
Barereka mama wanje amvyara, ubona ari iki?
Wakamuonyesha mama yake anayomzaa, unaona ni nini?
Ni amazi, nta kindi kintu kirimo.
Nikamwambia ni maji, hakuna kitu kiko ndani.
Baravuga, turavuga ati oya, nta kindi kintu kirimo.
Akasema hapana, hakuna kitu.
Aca arasenga, umwungere arasenga.
Akaomba, mchungaji akaomba.
Bahejeje gusenga baca banshira mu maso.
Walipomaliza kuomba, wakamtia kwenye macho.
Bashize mu maso, maze kuryama navyutse ntabona,
Walipomtia kwenye macho, alipolala aliamka haoni.
navyutse ntabona, barinda kumfata ukuboko kugira nje muri toilette.
Aliamka haoni, yani wanamshika mkono ili aende chooni.
Bamaze kumbona barinze kunsabira imbabazi kwa Yesu
Walipomuona walimkia kumwombea msamaha kwa Yesu ili arudi tena kuona.
kugira nsubire guhumuka mbone. Kandi rero ya mazi ahantu hose yagiye
Tena yale maji fasi yote yaliposhika
hose haciye hamera nk'ubushe.
pole palikuwa saa kwenye pameungua.
Hose ndacafise trace ari ahantu mu maso nirabura,
Ningali na alama
Naciye mera nk'ubushe.
Nikabaki kama mwenye nimeungua.
Mugu uko bangiye baransabira imbabazi, Yesu agenda yugura ya maso yanje, ya maso yanje agenda aruguruka.
Vile Yesu alienda kuniombea msamaha, Yesu akaenda ananisaidia akafungua yale macho. Macho akafunguka.
Amaze kuguruka, caravuga ati bwa bundi Yesu arafise inkomezi.
Yalipofunguka nikasema Yesu ana nguvu.
Nashaka kwicara mu bandi,
Nilikuwa naweza kukaa kwenye wenzangu.
numvise umuntu aciye iruhande y'ahantu ndi, nkavuga yuko ndamushaka kumurya,
Nikisikia watu wanapita fasi kwenye niko karibu, nasikia vile nataka kumkumula.
nkaca nkoma induru nkumva nyene,
Napiga fujo, nasema nataka kumla huyu mtu.
nkabivuga ko ndamushaka, nkavuga ati uyu muntu aciye ngaha kw'ibarabara yambaye uku n'uku,
Nasema nataka kumla. Nasema huyu mtu anapita barabarani anavala hivi, anavaa hivi, ningemla kama siku kwenye nyumba hii.
uyo nari kumurya yoba ntabandi ngaha. Ndabandanya ndi ngaha bamfasha.
Akaendelea iko hapa ni kama wamemteka nyara.
Mugabo rero kwa kundi bari bantumye ngaha,
Lakini vile gisi walikuwa wamemtuma hapa, nilikuwa najaribu.
naragerageje, ntimwigire ngo sinagerageje, naragerageje cane, naratera mwungere,
Msiwazi kama sikujaribu. Nilijaribu sana. Nilikuwa nashambulia mchungaji.
nihinduye ingwe.
Nilijibadili kuwa chui.
Abantu baryama ngaha baje babasengere,
Watu wakati wanakuja hapa waombee,
narabaniga mw'ijoro.
nilikuwa nakuya kuwanyonga usiku.
Mugabo itandukaniro ya babandi ntari bwashike ngaha,
Lakini tofauti ya wale wa kwanza nilikuwa nanyonga na hawa
babandi ntibambona ko yari jewe, abari ngaha nabo baca bambona isura, baca yaje kutuniga mw'ijoro.
wale hawakuwa wananiona kama ni mimi. Lakini wale walikuwa hapa walikuwa wananiona sura. Wanasema huyu njoo alikuwa kutunyonga usiku.
Mbandanya muri ubwo buzima, muga nashitse ngaha,
Nikaendelea kwa hiyo maisha, lakini nishafika hapa.
iyi nzu, aha hantu turi,
Hii nyumba hapa kwenye tupo
bariko baragira aha twicaye, bashaka kuhagira dalle,
hapa tunapoikaa, wakati wanataka kufanya dale kujenga,
nahabomoye incuro zibiri namba ntibagiye cyangwa zitatu.
nilipabomoa kama safari mbili.
Bubaka mbomora, bubaka mbomora.
Wanajenga na bomoa, wanajenga na bomoa.
Ndabandanya numva ko nari naje muri mission yo kugira nzimye hano hantu, muga sinahashoboye, ni Yesu yanshoboye.
Nikaendelea sio kama nilikuwa nimekuja kwenye mission ya kuzimisha mahali hapa, lakini sikupaweza. Yesu ndio aliyoniweza.
Amena.
Amen.
Rero mbandanya uko, umva ko nashitse ngaha muri 2011, naraza muri 2011 nkasubira muhira, nkagaruka, mama wanje ari ngaha bamusengere.
Sasa nikaendelea hivyo. Sio kama nimefika hapa kwenye mwaka wa 2011, narudi nyumbani, nakuja tena, mamangu iko hapa ili wamwombee.
Mu nyuma ndagaruka muri 2013.
Baadaye nikakuja kwenye mwaka 2013.
Rero
Sasa wakati niliporudia nyumbani,
nsubiye muhira, naca mfata abantu bose
nilikuwa nachukua watu wote
nkabwira ati ahantu mama wanje ari
nawaambia mahali kwenye mamangu yupo ni watumishi wa shetani kabisa.
ni abakozi ba Satani kweri, ni abantu bakwemeza ngo uri umukozi wa Satani ntavyo umenya.
Ni watu wanaokulazimisha kusema kama uko mtu wa shetani.
Umva vya bindi bambwira ko ari je ndabigira, naca nza kubacafuza hanze.
Sio vile nilivyokuwa nafanya, nilikuwa naenda kuwachafua nje.
Rero mu kuza muri 2013 ngaha,
Sasa mkurudia tena kwenye mwaka 2013, sikuwa nakuja hapa, nilikuwa nakuja kwenye harusi.
sinarinje ngaha, narinje muri mariage. Muga ko Yesu yari yamfitiye umugambi mwiza,
Sasa kwa maana Yesu alikuwa na mpango mzuri kwangu,
nahaje itariki 19
nilikuja tarehe 16, 19 kwenye hiyo ndoa itakuwa tarehe 20.
muri iyo mariage yari kuba le 20, nza muri iyo mariage, baraza kunkura aho hantu,
Nikakuja kwenye hiyo ndoa, wakakuja kunitoa hiyo mahali, wakanambia wananibeba fasi nyingine, lakini wakanileta hapa.
bambwira ngo banjanye ahandi, muga baranzana ngaha. Banzanye ngaha ndanka kwinjira, naranse kwinjira, nari mpagaze hanze, ndabwira ati sininjira hano hantu.
Waliponileta nikakataa kuingia. Nikataa kuingia, nilikuwa nje, nawaambia sitaingia ifasi.
Baranyinginga, baranyinginga,
Wakanisi,
ndinjira.
nikaingia.
Maze kwinjira
Nilipoingia
barafasha kwatura. Yesu yaramfashije, sinagize umutima ugumye nk'ubwa mbere,
wakanisaidia kutubu. Yesu akanisaidia, sikukuwa na roho ngumu kama ya mwanzo, nikatubu.
ndatura. Ico gihe nashitse ngaha ari saa 5, saa tatu, saa tatu.
Hiyo wakati nilifika hapa saa 5, saa 3,
Batangura kunsengera saa 5 z'ijoro.
wakaanza kuniombea saa 5 ya usiku.
Deliverance yanje
Kufunguliwa kwangu
kwashitse saa 10,
kulifika hadi saa 10 za usiku.
niho Yesu yambohoye.
Ndivyo Yesu aliponiokoa.
Yesu amaze kumbohora, ntivyari ibintu vyoroshe, oya.
Yesu aliponiokoa haikukuwa vitu vya kawaida. Hapana.
Yesu kubera nari mfise ibintu vyinshi vyinshi cane, umva umuntu yakoze ivyo bintu vyari yuzuye kabisa.
Maana nilikuwa na vitu vingi vingi sana. Yaani mtu alivyofanya hivyo vitu alikuwa anajaa.
Yesu kugira nkize, Yasatuye umutwe wanje, aratandukanya umutwe wanje urugaye.
Ili nipone, Yesu alipasua kichwa changu, akatofautisha kichwa changu. Kichwa changu kinafunikwa kama hivi, kama ubongo ni huyu,
Dufate cerveau nuku ni nkuku, arafata aratandukanya hamera uku, iyi nyama yo ngaho iraduga, iyi nyama yo ngaho yindi iramanuka.
akatofautisha pakakuwa hivi, nyama ya huku ikapanda, ya chini nayo ikashuka.
Urumva umuntu arabona cerveau indani,
Mtu alikuwa anaona ndani ya ubongo,
baramwa imishatsi kubera haguma havayo amashira, yaguma avayo.
wakamnyoa nywele, maana palikuwa panatoka usaa, palikuwa panatoka usaa.
Rero mbandanya uko, nta muti nanyoye, nta kintu na kimwe nanyoye.
Sasa nikaendelea hivyo, sikunywa dawa, hakuna hata kitu kimoja nilichokunywa.
Muga uko iminsi yagenda niho haguma hifunga honyene.
Lakini gisi siku zilikuwa zinaendelea, palikuwa panaenda panajifunga kwa uwezo wa Yesu.
Abantu bari bagize ubwoba, abantu bavuga ati bino bintu bizogenda gute, uyu mukobwa azogwara kansere.
Watu walikuwa na woga, walikuwa nasema hivi vitu vitakuwaje, huu binti atakuwaje, ataugua kansa, lakini palipona.
Muga hariyugaye, harakize. Yesu niko yankijije, Yesu niyo yankuye kure.
Yesu ndivyo alivyoniokoa, Yesu ndio alinitoa mbali.
Mbandanije igishingantahe ca mama wanje.
Nikiendelea hii ushuhuda wa mamangu,
Mama wanje Yesu yari yambwiye ko azomukiza, yabonye ko ari vyiza kumukiza mu buryo bw'impwemu.
mamangu Yesu alimwambia atamponya, akaona ni vizuri kumponya kwenye ulimwengu wa roho, hivi iko mbinguni.
Ubu ari mw'ijuru. Muga yagiye yabonye mariage yanje.
Lakini ameenda akiona ndoa yangu,
Nagize mariage,
nilifanya ndoa,
nkaba ndi umumama.
hivi niko mama.
Yesu yamezagije abana batatu, muga atwara umwe, mfise babiri.
Yesu alinisaidia watoto watatu, lakini akabeba mmoja, hivi niko na watoto wawili.
Yesu abahezagire cane.
Yesu awabariki tena.
Amina. Haya, namna hiyo, mtazamaji pamoja na msikilizaji, huo ndio ushuhuda ambao ameweza kutueleza. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo aliweza kuyapitia, lakini kwa sasa kama nilivyokuambia, yupo kanisani, ameshaokoka, ni mtumishi wa Mungu na anaendelea na huduma na ni mwimbaji, si ni mwimbaji kwa sasa hapa sasa.
Ndiyo.
Uri umuririmbyi?
Ego, ndi umuririmbyi.
Sawa, tukirejea kidogo kwenye ushuhuda wako,
Sasa nsubiye gato ku ntahe yawe,
ulieleza kwamba kulikuwa na watumishi wa kuzimu
wavuze ko hari abakozi b'ikuzimu
ambao uliwasiliana nao ili wakamwombee mama yako.
abo wavuganye kubera basengere mama wawe.
Ego.
Hawa watumishi wa kuzimu wakoje?
Abo bakozi b'ikuzimu bameze gute?
Yani inawezekanaje mtu anamtumikia Mungu na ni mtumishi wa kuzimu na anaendelea, na watu wanawafahamu vipi hawa watu?
Bigenda gute umuntu akorera Yesu kandi ni umukozi w'ikuzimu akabandanya, abantu bamutahura gute?
Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nishuye kuri kino kibazo, udafise mpwemu yera ntushobora kubatahura,
Nikijibia kwenye hii swali, kama hauna Roho Mtakatifu huwezi kuelewa, maana wako kama sisi, wanaomba sana kuzidi hata sisi, wanafunga sana, ila wanatumikia shetani.
kuko bameze nkatwe, basenga cane mbere gusumvya twebwe, barisonzesha cane, mugabo ugasanga bakora satani. Niyo mpamvu kugira ubatahure bidusaba twebwe kugira dusenge cane,
Ndio maana ili waelewe, vinatuomba hivi tuombe sana,
kugira dusenge cane kugira Yesu ashobore kubatahuza, kuko na mama wanje baramusengeye ntibigeze abimenya, muga je nari ndabizi, nawe yagiye kubimenya kuko tumaze gushika ngaha ahantu hari umu Yesu w'ukuri, twaramuhamagaye aranka kuza, aramubwira ati aho hantu uri n'ahantu ha satani, ari wabitubwira.
tuombe sana, Yesu atusaidie kuwatofautisha. Maana mamangu alimwombea, hakuwa anajua kama ni mjumbe wa kuzimu, ila mimi nilikuwa najua, na alikuwa kuyajua. Maana wakati nilifika hapa pale kwenye kuna Yesu wa kweli, walimuita akakataa, akamwambia ati, akasema ati pale hapa kwenye huko ni nafasi ya shetani, ikiwa yeye ndio alituambia hivyo.
Kandi rero umukozi wa satani umumenya ku vyo yama,
Tena mtumishi wa shetani mnaviona kwa vile anavyotenda kwenye tabia zake.
mu ngeso ziwe. Umuravye cane, umusuzumye, hari ahantu uzobona ko hari ahantu hatagenda neza.
Ukimwangalia, ukimcheki vizuri, kuna nafasi kwa utaona kama hapaendi vizuri.
Ndibaza ko nagerageje kwishura.
Na wazia nimejaribu kujibu.
Ni sawa. Na wako kwa kiasi gani hapa Burundi?
Ni sawa. Mbe bangana gute hapa mu Burundi?
Wako wengi?
Ni benshi.
Ni wengi.
Muri ico gihe je nakoreye satani ni kuva muri 2006 gushika muri 2013.
Kwa hiyo wakati nilikuwa natumikia shetani kwenye mwaka wa 2006 kwenye mwaka 2013.
Rero aho muri 2013, tuve muri 2013 tuje muri 2023, aho hariho benshi bize ubukarashika, kuko ku munsi barashobora kwigisha nk'abantu nk'igihumbi.
Kwenye hiyo mwaka 2013, tukitoka kwenye mwaka 2013 mpaka kwenye mwaka 2023, hapo kuna wengi sana waliojifundisha. Maana kwa siku unaweza ukafundisha hata watu 1000.
Hariho nka jewe ubu ndi umumama afise abana babiri batatu.
Kama hivi mimi niko mtoto mama wa watoto wawili watatu,
Uca umbwira rero nk'uwo twari dufise, kuko hariho n'abandusha imyaka,
naambia sasa watu wenye walikuwa wanashinda miaka na wenyewe unakutana washazaa sasa.
nabo nyene usanga baravyaye, ugasanga baravyaye nabo nyene abaja ikuzimu.
Unakutana washazaa na wanaenda kuzimu.
Uca wumva ko abakozi ba satani bagiye bariyongera mu buryo budasanzwe, kuko usanga uno munsi havuka ishengero iyi, ugasanga uyu bamusengeye, Ugasanga uyu bamusengeye ngo abe pasiteri.
Unasikia kama watumishi wa shetani washajiongeza sana. Maana kwa siku panazaliwa kanisa. Unakutana huyu wamemwombea ukuwe pasta.
Niyo mpamvu ubu ni benshi, ntidushobora kuvuga ngo bangana uku, ni benshi.
Ndio maana hivi ni wengi sana, hauwezi ukasema ati ni wa kiasi hivi, ni wengi sana.
Sawa.
Rero dusubiye inyuma mu rushengero mu gihe
Tukirejea pale kanisani wakati unaombewa
Ndiyo.
bagusengeye
kwa ajili ya kufunguliwa,
Ndiyo.
kubera ubohoke,
iliwezekana kufunguliwa vipi wakati tayari ulikuwa na mkataba kabisa kule kuzimu?
vyagenze gute kubohogwa kandi ufise contrat ya ikuzimu?
Walikubali kirahisi kule kuzimu kukuachia ama kilifanyika nini hapo?
Be barakwemereye kukurekura canke vyagenze gute?
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo twarahawe ubushobozi.
Ndio maana Biblia inasema tulipewa mamlaka.
Rero Yesu yamaze kuguha, yamaze gushiraho ikiganza kuri uwo muntu.
Sasa ndio maana Yesu wakati ameshika, ametia mkono kwenye huyu mtu,
Mu gihe bari déjà je bari bampaye imizimu ikorera muri jewe,
maana mimi wako wamenipatia mizimu inayotumikia ndani yangu.
uwo muzimu witwa Jeanne d'Arc wo muri France.
Huyo mzimu unaitwa Jeanne d'Arc wa France, ni mtu aliyekufa zamani, wakamleta wakamuingiza kwenye mtu.
Umva, umuzimu ni umuntu aba yarapfuye kera, bakamuzana bakamwinjiza muri wewe, mpwemu bakayugarana hari ikuzimu,
Roho yangu wakaifunga kuzimu,
urumva hasigara hakoreramwo uyo muzimu.
palikuwa panabaki panatumika hiyo mzimu.
Rero uwo muzimu Yesu amukumbohora yarawirukanye.
Sasa huo mzimu Yesu mkunifungua alifukuza ule mzimu.
Ngenda kubona Yesu arimanukiye ku bwiwe, niwe ankuye ikuzimu, arangarukanye kugira vya bindi bijemwo bimvemwo, vya bindi nagenda babwira amaso y'ikuzimu egwiye, barakemeye,
Nikaona kama Yesu ameshuka, nikaona kama yeye ndio ananitoa kuzimu, ananirudisha kwenye mwili wangu, ili vile vitoke, vile vya macho ya kuzimu. Walikuwa wanakemea, walikuwa wanavikemea kwa jina la Yesu, vinatoka.
barabikankamiye mu izina rya Yesu Kristo, biragenda, birakoma induru, biragenda, bisubira iyo vyavuye.
Anapiga fujo, vinatoka, vikarudi kwenye vilikuwa.
Na tangia kipindi hicho hawajakusumbua tena, yani kwamba kuendelea kukufuatilia?
Kuva kuri ico gihe ntibarakugora kandi ngo usubire kandi kukurondera. Walijaribu tena, walijaribu kuanzia mwaka 2013.
Baragerageje kuva muri 2013, narakira bagasubira bakamfata.
Nilikuwa napona, wanarudi tena kunishika.
Kuba maso kwanje naca ndabivuga kare, nkababwira ati uno musi bamfashe mw'ijoro, bagaca bansengera, bansengeye nkasubira kuba muzima, nkasubirayo kandi bakansengera, gushika yaho vraiment nararuhishije abantu mu kunsengera,
Kwenye nilikuwa nawashindia wengine, nilikuwa navisema mapema, wanafika wananiombea mapema, wakiniombea narudi tena kuwa mzima. Narudi tena wakiniita, afu tena wananiombea mpaka kwenye nasumbua watu wa kuniombea.
ariko mu nyuma
Lakini baadaye
barandekura burundu, kuko barabonye yuko bamfashe muri ino joro, bamenye ko ivyo kuzimu no muri iryo joro biza kononekara muri iryo kuri uwo munsi mu kunsengera, mu nyuma barandeka.
wakaniacha, yani wameona wakinishika kwenye hii usiku, venye viko kuzimu, hiyo wakati vitabomolewa wakati wanamwombea. Sasa wakamwacha.
Sawa. Na kwa ajili ya usalama wa watoto pamoja na kizazi cha Kristo kwa ujumla, watu wafanye nini ili wawe salama dhidi ya watu kama ulivyokuwa wewe?
Kubera abana n'urungano rwa Yesu rw'abakristo, abantu bakore gute kubera babe amahoro nkuko wewe wabikora?
Yo, Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ico kibazo ni ciza cane.
Hiyo swali ni nzuri sana.
Urabona ico kibazo ubu abakozi ba Satani baragwiriye, abakarashika ubu ni benshi, ahantu hose usanga buzuye.
Unaona hiyo swali, hao watumishi wa shetani walikuwa wengi, wakarashika ni wengi sana, fasi yote unakutana wamejaa.
Rero abakristo ni kweri urashobora gusanga abana bacu nabo nyene barafashwe,
Sasa Wakristo ni kweli unakutana watoto wetu wameshikwa,
kandi ugasanga basengera ahantu ntibafise ubwo bushobozi bwo kumenya yuko uyu mwana wanje aragwaye, cankwe kenshi mu bakozi badukorera mu nzu, s'il vous plaît,
tena unakutana wanaombea fasi hawana nguvu ya kusema huyu mtoto anaugua. Mara mingi watumishi wanaotutumikia kwa nyumba, ukiwaleta
urabazana ukabazana kugira bagufashirize abana,
ili wasaidie watoto, lakini unakutana njoo wanawaharibu, wanawafundisha kwenda kutumikia kuzimu.
mugo ugasanga nibo bariko barabonona babigisha kuja gukorera Satani muri arya mashure tubajanamwo.
Kwa zile masomo tunazowabeba,
Nivyo umwana ni kwiga, mugo umukristo ukwiye kumenya yuko umwana wanje agiye kw'ishure ntegerezwa kumusengera, avuye kw'ishure ntegerezwa kumusengera.
ni kweli mtoto ni kusoma, lakini Mkristo inafaa ujue, mtoto wangu akienda shuleni, inanipaswa nimwombee. Akitoka shuleni inapaswa nimwombee.
Nurya mwanya ari mw'ishure wewe uri ahantu utegerezwa kumurambikako ibiganza, aje ukamusengera, ukatura ibintu vyose yariye ukabinetraliza mw'izina rya Yesu Kristo.
Wakati iko shuleni, ifo unamnyoshea mkono, akija unamwombea, unakemea vile vyote alivyokula, unavichoma kwa moto wa Yesu.
Kwanza ukwiye gusenga kugira ubaze Yesu ko uyo mwana atagwaye.
Afu unaomba Yesu ili ujue kama mtoto wako haugui.
Yesu amaze kukwereka ko agwaye, ugaca urondera imfashanyo kare.
Yesu akikuonyesha kama anaugua, unatafuta una solution karibu.
Yaho ubundi ho ni gusenga, dusengera abana bacu kandi twegeza kure abakozi barera abana,
Hivi ni kuombea watoto wetu, tukisogeza mbali wale watumishi
barabonona mu buryo budasanzwe.
wanaotumika manyumbani kwetu, wanaoharibu kwa njia isiyokuwa ya kawaida.
Ndiyo.
Sijui kama nimejibia.
Ni sawa. Aha, na tukirejea tena kwenye ushuhuda wako, kuna sehemu uligusia swala la vipodozi,
Dusubiye kandi mu ntahe yawe, hari ahantu wakoze ko kibazo c'ivyo birya
Ndiyo.
mafuta na vitu gani, kwamba original inatokea kule kuzimu.
vyo kwisiga amavuta, birya vyo kwisharija, wavuze ko original ziva mu kuzimu.
Hebu tueleze pia hapa kwamba watu wanawezaje kuvitambua hivi vitu ama wafanye nini kuhusiana na hivyo vitu ili wabaki kuwa salama.
Dutahuze ngaho abantu babimenya gute canke bakora iki kubera ivyo bintu, kubera babe amahoro, babikoreshe gute canke nimba ari kubireka babireke.
Je, wavitumie vipi ama kama ni kuacha, je, wanaweza wakaviacha kabisa? Hebu gusia pia hili swala.
Vuga kuri ico kintu.
Na ikibazo mbajije
Swali linaloniuliza
no kwishura uku: nyamba usiga produit kandi ugasanga umaze kumva kuri umwe cyangwa babiri bumva ko ibi bintu bikorerwa ikuzimu,
naweza kujibia hivi: kama unajipaka hizo mafuta za kulaisha nywele, ushawahi kusikia watu mmoja wala wawili wanasema vinatumikiwa kuzimu?
kandi Bibiliya irabitubuza, niyo mpamvu Satani aca abikureramo.
Tena Bible inatukataza, ndio maana shetani anatumikia hivyo.
Jewe ico mbona, ubiretse nta ngorane, kuko uremera, kuko Bibiliya yatubwiye ati ngo niwabona ukuguru kukureba kukubuza ijuru, nugukate kugira uzobone ijuru.
Mi kile ninachoona, ukiviacha hakuna shida, maana Bible inasema ukiona mguu unakukataza kwenda mbingu, ukate ili uone mbingu.
Urabireka kugira uzobone uwakubambiwe.
Sasa unaviacha ili uone ule aliyekuumba.
Hama kugira ubimenye,
Sasa ili uvijue, hawezi vijua, hawezi jua hivi imetumika kuzimu wala hivi hapana.
ntavyo ushaka kumenya. Ntushaka kumenya ati ibi bintu vyakorewe hariya, ntushaka, oya. Oya.
Hapana.
Imbere yo kugura amavuta, muga apana amavuta, ni amavuta ari amavuta atari amavuta yo kwiyambiza,
Mbele ya kununua mafuta, hapana mafuta ya kawaida kama mafuta ya kujikrimu, hapana produit, hapana hizo meshe hizo, hapana.
apana produit, apana amamèches, oya. Amavuta asanzwe yo kwisiga urashobora kuyagura ukayasengera,
Mafuta ya kawaida ya kujipaka, kutoka ukajipaka ukayaombea, afu unajipaka mafuta ya kawaida.
ugaca wisiga. Ndiyo.
Mafuta ya kawaida. Sasa hapo unasema kuombea. Sasa unaposema kuombea, utawezaje kutofautisha kwamba haya uombee yako salama ama hayo sio salama?
Mbe umenya gute kubitandukanya niba ari meza canke atari meza?
Kwamba je, kuna uwezekano wa kuombea hata yale mabaya yakawa salama au ikoje hii?
Mbe birashoboka kuyasengera arya mabi akamera neza canke?
Urumva urasenga, nyamba ufise Yesu w'ukuri, Yesu niwe akubonera kure, Mpwemu Yera niwe akubonera kure.
Unasikia, ukiomba kama uko na Yesu wa kweli, Yesu njoo anakuonea mbali, Roho Mtakatifu anakuonea mbao.
Nyamba ari ibintu bikugira nabi acaza kubikuraho
Kama ni vitu vinavyokufanyia vibaya na vitoo, maana haujui, hauna macho ya kiroho.
kubera atavyuzi, kuko nta maso dufise. Natwe twavuye hariya amaso y'ikuzimu yaragiye, ntaya Yesu araza, turacayarondera.
Na sisi tulipotoka pale macho ya kiroho yalipotea, tujapata macho ya kiroho ya Kiyesu.
Nanje sinshobora kumenya ati aya naye ubu kuri ubu sinshobora kumenya ati aya naya Satani, aya naye muga ndakoresha, urumva, muga ndasengera.
Asa kwa sasa hivi na mimi siwezi jua haya ni ya shetani, haya ni ya Yesu, ila natumia, lakini naomba kama ni mabaya nayaombea, nasema Yesu na yatakasa, kama ni mazuri na hivyo hivyo.
Yaba mabi ndavuga ati Yesu ndahumanuje, yaba meza uko nyene. Mugabo ntuzoje gukoresha ibintu bibi ngo ndabisengera ngo bihumanuke.
Ila usiende kutumikisha vitu vibaya ati ndaviombea vikuwe sawa.
Déjà cambere uzoba uriko urakora icaha, Yesu ntashobora kubihumanura.
Cha kwanza unakuwa unafanya dhambi. Yesu hawezi akakuitikia, hawezi akavitakasa.
Sawa. Na kwa upande wako wewe binafsi, kwa nini haujavaa hereni, haujavaa cheni, na mpaka nimefika hapa sijakuona umepiga suruali?
Kuri wewe kubera ko utambara amahereni, ko utambara amasheneti, kandi nkishika ngaha sindakubona wambaye ipantaro, kubera iki?
Kwa nini?
Yesu aravuga ati ntimwambare imyambaro y'abahungu.
Yesu anasema msivae nguo zipasazo mwanaume.
Ico kibazo mbajije, jewe nkiri mutoyi ntaratangura no gukora Satani,
Hiyo swali unayoniuliza mimi ningali mdogo, kabla sijaanza tumikia shetani, wakati nilikuwa na miaka hata miaka 3 4,
mfise nk'imyaka nk'itatu 4, mama wanje yarazanye amavisi
mamangu alikuwa anaita mavisi, zile mavisi za kwenye mahereni, ili amtoboe.
agira ntoge. Nca namubwira turaca ntitwari bwana kizo, tukiri abapagani.
Nikamwambia tulikuwa hata bado hatujaokoka, tungali wapagani.
Ndamubwira
Nikamwambia
ati niwantobora Yesu azokubaza kano kanyama,
ukinitoboa Yesu atakuuliza hii nyama.
uravyumva?
Unasikia?
Niyo mpamvu sishobora gutobora.
Ndio maana sikupenda kutoboa.
Yaba Yesu yarabona yuko nkwiye gutobora,
Kama Yesu alikuwa anahitaji ili kuniona nikitoboa,
yari kubikora.
angevifanya.
Yaba Yesu yari kubona yuko bibereye ko siga produit,
Yesu kama angeona kama vinahitajika kujipaka, kujikrimu, Kujipaka yale mafuta kulainisha nywele angevifanya.
yari kubikora. Niyo mpamvu nashaka kubikora,
Ndio maana siwezi nikaifanya.
kubera Yesu uko yandemye abona ariko mbereye.
Maana Yesu vile gisa alivyoniumba anaona njoo vile nastahili.
Ubwo bwiza bundi noshaka kongereza oya.
Huo uzungu wa watu wengine wa kujitafutia, nahitaji wakati Yesu atakuja kunichukua anikutane vile gisa alivyoniumba, anikute
Kandi shaka niyaza kuntora azosange uko yandemye, azosange niko vierge,
ningali bikra
voilà, mu mubiri no mu mpwemu.
kwenye mwili na kwenye roho.
Amen.
Amina. Sawa. Wewe umemtumikia shetani lakini pia umemtumikia Yesu.
Wewe wakoreye shetani ariko wakoreye kandi Yesu.
Unaweza ukatueleza kati ya sehemu zote hizi mbili ambazo umetumika, wapi umeona kuna faida kubwa zaidi?
Urashobora kutubwira muri izi mpande zibiri ni hehe wabonye hariho akamaro kanini?
Amen.
Amen.
Oh, akamaro kanini iyo ukunezerwa kunini gukorera Yesu.
Faida kubwa, furaha nyingi ilikuwa ni kutumikia Yesu.
Mukorera Yesu narose umugabo.
Kumtumikia Yesu nilipata mume.
Ninde mugabo yokurongora yumva ko ariko Satani?
Nani mume atakuoa akiona umetumikia shetani?
Baca baguhunga. Mbwa Yesu aramunzaniye.
Lakini Yesu ameniletea.
Yesu yarampezagiye abana.
Yesu amenisaidia watoto.
Yesu arampa amahoro.
Yesu amenibariki, akanipa amani, akanipa furaha.
Yesu arampa umunezero. Ndashaka kuryama nkavyuka nk'abandi.
Naweza nikalala, nikaamka kama wengine.
Ubwa mbere sinaryama mvyuke nk'abandi, nkishira umutwe hasi naba namaze kugenda, nkavyuka ndushe kuriya mvuye mu kazi, ariko ubu n'amahoro, mfise umunezero, mfise ivyishimo.
Zamani sikuwa nalala hivyo kama wengine. Nikilala tu nataka nimeenda kuzimu. Naamka nimechoka, naamka nimechoka, lakini hivi niko sawa, niko na furaha, niko na furaha.
Kandi ikindi,
Kingine
nditeguye kuzosanganira umwami Yesu Kristo mu bicu,
najiandaa ili nimlaki Bwana.
nanje mbone uwankunze, mbone uwankuye kure.
Na mimi nione ule aliyonipenda, ule alionitoa mbali.
Sinzi ko nobitahura, amosozi aca ndenga jewe.
Sijui gisi ndaweza visema, machozi yananizidi, ila sijui kwa Yesu kuna furaha nyingi sana.
Mugabo sinzi kwa Yesu hari umunezero cane gose.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Uhezagirwe rwose.
Kuna watu ambao bado wanatumika huku kama makarashika na watumishi wa shetani kwa ujumla, na wanaona kama kuna faida kubwa huko.
Hariyo abantu bagikora hiyo nk'abakarashika canke abakozi ba shetani, kandi bakabona umengo hari akarusho kanini?
Unaweza ukawaambia nini wale ambao bado wanatumika huko, ama wengine wanaotamani waingie huko?
Urashobora kubabwira iki nk'abantu bashaka kujayo, wobabwira iki?
Ico nobahanura ca mbere, Satani ni se w'ababeshi.
Kile nitakacho wasaidia ni nini? Shetani ni baba wa uongo.
Yoba atari umubeshi mba mfise étage wana,
Ingekuwa sio muongo, ningekuwa nahitaji sai, ningekuwa na gorofa sai, ningekuwa niko na gari,
nanje mba mfise imodoka, mugabo ntaco mfise, ntaco nakuyeyo, ahubwo naje nononekaye, nk'umutwe wanje warasadukiye ubusa.
ila sikupata vile, sikutoa kule kitu. Niliharibika sana, kama kichwa changu kimepasukia bure.
Umva, ico nobahanura,
Chendeza wasaidia ni nini?
bumve ko atana kimwe bazoronka
Wajisikie huru, waseme hakuna cha watakachokipata kama sio moto wa mangojeo, moto usioisha.
atari umuriro udahera. Satani arakwereka ibi na biriya,
Shetani anakuonyesha vitu vingi,
mugabo impera y'ukukubesha nuko ashaka umuriro ntazowisangize,
lakini mwisho ni jua anataka moto asiuchangie mwenyewe,
ashaka azowusangire n'abana b'abantu.
anahitaji auchangie na wanadamu.
Kandi umuriro ntiwategura umwana w'umuntu, kuko nta mwana w'umuntu wawushobora.
Tena moto haukuandaliwa mwanadamu, maana hakuna mwanadamu anayeustahimili moto.
Umuriro wateguriwe Satani
Andaliwa.
Umeandaliwa kwa shetani na wa malaika zake.
n'abamarayika biwe. Niyo mpamvu ashaka, yamaze kubona ati aha hantu il faut ko ngenda n'abana b'abantu.
Ndio maana anaona hapa ifo niende na wanadamu.
Niyo mpamvu kwa Satani nta kintu kiriyo.
Ndio maana kwa shetani hakuna kitu.
Gusambanwa n'inzoka, umurizo w'inzoka ari ukwinjiramwo,
Kuzini na nyoka, mkia wa nyoka ndio unakuingia, kuzini na vitu usivyovijua, kuzaa vitu usivyovijua, hakuna faida yoyote.
gusambanya n'ibintu utazi, kuvyara ibintu utazi, nta kamaro kariyo. Akamaro kari kwa Yesu kudu.
Faida iko kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Wanaoogopa kutoka huko, watumishi wa shetani wanaogopa, wanahofia kufa na wanahofu, unawasaidiaje?
Abatinya kuva hiyo, abakozi ba shetani batinya gupfa, bafise ubwoba bofasha iki?
Abo abatinya gupfa, hariho abantu batinya kwatura kubera babona ata ma église ahari
Wanaogopa kufa, kuna wale wanaogopa kusema, maana wanaona hakuna makanisa yatakayowasaidia.
yobafasha. Hari abavuga ati aha hantu ninagendayo ndahabona ntihari umuriro ukwiye, mugabo ndabatumiye mwese aho isi iva ikagerera,
Wanasema hii fasi nikienda naona hakuna moto unaofaa, lakini nawaalika nyote, fasi kwenye dunia inaanzia na kuinaisha,
baze muri Areshe mu Burundi, Muri Areshi mu Buyenzi, kujya kabiri nimero 4.
waje kwenye kanisa la Areshe Burundi, Areshe Buyenzi, Barabara ya pili namba 4.
Bazobafasha nk'uko bafashije, kandi sinapfuye, kandi ndiho ndidegemvya, kandi sininyegeza.
Watawasaidia kama gisi walivyonisaidia. Tena sikufa, niko nina uhuru tena, sijifichi tena.
Ndavuga intahe, mbandanya ngenda, mbandanya niyisohokera, kuko ndazi ko uburinzi bwa Yesu buri kumwe nanje.
Nasema shuhuda za Bwana nikiendelea, naendelea kutoka vile gisi nataka, ili mara
Sintinya abarozi,
najua uwepo wa Bwana uko pamoja nami, siogopi wachawi.
sintinya abarozi. Yesu yankijije, abandanya ndinda.
Yesu ameniponya, anaendelea kunilinda.
Amen.
Amen.
Unaweza ukamzungumziaje mchungaji kiongozi aliyehusika katika swala zima la kukuombea na mahali hapa kwa ujumla?
Urashobora kubwira gute umuvugabutumwa wagufashije mu kugusengera ahantu ngaha mu ushobora kuvuga gute?
Kwa ushuhuda mfupi unaweza ukazungumziaje kanisa na mchungaji kwa ujumla, jinsi walivyo kusaidia katika swala hili?
Ushobora kuvuga iki ukungene vyagenze, ukungene bagufashije, uvuga kwiki?
Kumwe nabafashije,
Vile kisa walivyonisaidia, vile kisa nikashuhudia mchungaji wangu
kumwe noshingira intahe umwungere wanje, yakoze ivyiza, kwemera kubaha umwami Yesu Kristo muri kano kazi,
amefanya vizuri sana kuitika kutumikia Bwana Yesu Kristo kwa hii kazi,
kandi abandanye, kuko Yesu yamuhaye igikorwa gikomeye.
tena na aendelee, maana Yesu alimpatia kazi ngumu.
Kuko gukura abantu hari kuzimu si coroshe, siwe abakura ni Yesu, muga kugira abakirire mu rushengero rwiwe, kugira Yesu yemere ko akorera mu rushengero rwiwe, kugira abantu bave kwa Satani, ni ibintu bikomeye cane.
Maana kuwatoa kule sio vitu vya kawaida, siye ndio anatoa, ila ni Yesu. Lakini ili waponee kwenye kanisa yake, ili Yesu aitike kutumikia kwenye kanisa yake, ni vitu vya nguvu sana.
Ategerezwa kuca agwana nawe, bakamugwanya mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'impwemu.
Inafaa na yeye apigane kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili.
Ni gusenga tukanamusengera, kandi Yesu amuhezagire, amuhe kuzomubona uwamuhaye akazi, nico nomusengera.
Ni kuomba tumwombee Yesu ambariki, ampe kuona ule aliyempatia, aliyemwajiri.
Amen.
Amen.
Ni kama wangapi ambao walikuwa wanatumika kama wewe ambao umeweza kukutana nao katika kanisa hili?
Ni nka bangahe bakora nkawe washoboye kubona ngaha mu rushengero?
Ni watu kama wangapi ambao walikuwa watumishi ambao umekuja kufahamiana baada ya kukutana hapa?
Ni nka bangahe mwaje kumenyana ngaha?
Batarakira bakize.
Waliokoka wala walio bado, abakijijwe,
Waliookoka
Ni
ababohotse?
abo twahuriye ngaha,
Wale tuliokutania hapa,
sino bavuga bose ko nabo nibuka, gusa ni benshi,
siwezi nikawasema wote, ila ni wengi sana, ni wengi sana.
ni benshi, kuko n'ubu baracabohoka.
Maana hivyo wangali wanaendelea kufunguliwa, na hivyo wanaendelea kufunguliwa, ni wengi sana.
N'ubu baracabohoka, ni benshi
wanafika 20?
banazidi.
Washika 20 bararenze.
Na kwa uzoefu wako unavyotazama hili tatizo la hawa watumishi wa shetani kuanzia wakiwa watoto, hasa watoto kuingizwa huko, ni tatizo kubwa kiasi gani hapa Burundi?
N'ukungene umenyereye ubonye iri ngorane ry'aba bantu b'abakozi ba shetani ufatiye ku bana, ni ingorane niniya ingana gute ngaha mu Burundi?
Ni ingorane ikomeye cane, kuko babigisha abavyeyi ntavyo bamenya.
Ni shida kubwa sana, maana wanawafundisha wazazi wajui,
Abavyeyi baguma babona ingorane mu mafamiye, ugasanga abavyeyi bari nkuko mama wanje yagwaye, ugasanga n'abandi baragwaye muga ntibabimenye, bakaguma biruka mu baganga, kumbe izo ngwara si izo ku baganga, canke ugasanga ni nka diyabete uzi kwa muganga bavura,
watoto wanawakia wanaona mashida kwenye mafamilia. Unakutana wazazi kama gisi mama yangu ameugua, unakutana na wengine wanaugua, wanaenda kwa mganga, lakini sio magonjwa ya waganga. Unakutana ni kama ugonjwa wa sukari,
mugabo ugasanga nibo bariko barabiteza.
ila unakutana ni wao ndio wanaoleta hiyo ugonjwa.
Ugasanga mu ngo haguma haba induru.
Unakuta kwenye familia kuna shida nyingi, kuna vurugu nyingi.
Urumva ubu ni benshi, ni benshi, kandi bakora ku nkomezi nyinshi kubera babona Yesu agira agaruke.
Unasikia ni wengi, ni wengi, tena wanatumika kwenye nguvu nyingi, maana wanaona Yesu anakuja. Amen.
Sawa. Kitu cha mwisho ambacho ungependa kumwambia huyu ambaye amefuatilia ushuhuda huu, ujumbe gani unatamani uweze kumwachia hapa kama funzo la kujifunza kupitia ushuhuda wako?
Ikintu cha nyuma nashaka kubwira umuntu ariko aradukurikira, ni igiki ushaka kumubwira nk'ikintu cyo kwiga bivanye n'iyo ntahe yawe?
Ikintu co kwigisha ni gufasha isi yaramaze kononekara, isi yaramaze kononekara, urushengero rusigaye ruri mw'isi,
Kitu cha kufundisha ni kusaidia. Dunia imeshaharibika sana, isi imeharibika. Hivi kanisa iko duniani,
isi nayo iri mu rushengero.
isi nayo iko kanisa, dunia nayo iko kanisani.
Hari abaca bibaza tuzokirira hehe?
Kuna wengine wanajua tutaponea wapi, lakini kitu kimoja inafaa tujue ni Yesu na wewe tu.
Muga ikintu kimwe dukwiye kwibuka ni Yesu nawe gusa. Ishengero ntirizogenda, inyubako izogumaho, pasiteri wawe ntuzi ivyiwe nawe,
Kanisa litaenda, nyumba itabaki, pasta haujui kama ataenda wala atabaki,
Urumva ni umwe wese ku gatwe, ni umuntu we na Yesu.
Ni mtu na kwa kichwa chake, ni mtu na Yesu.
Rero mu gihe ari umuntu we na Yesu, ni kuraba nivyo ndafise umugabo jewe, mfise abana, ntegerezwa kubatoza indero, ntegerezwa kubabwira ivya Bibiliya kugira bazoje mw'ijuru.
Sasa hivi kisi ni mtu na Yesu, ni kuangalia ni kweli niko na mwanaume mimi, niko na watoto, inafaa niwapatie adabu, niwafunze adabu, niwaambie vya Biblia ili waende mbinguni.
Rero nawe ndaguhanuye, raba abana bawe, nawe nyamba uri umwana niwirabe, mbega Yesu aje woja mw'ijuru n'ubugwayi no gukorera Satani?
Sasa na we nikushauri, angalia watoto wako. Kama uko mtoto, iangalie, jiangalie kama Yesu akija utaenda mbinguni. Na hii gonjwa ukitumikia shetani,
Mbona ari uko uzohava uja mu muriro udahera.
naona ni kama utaenda kwenye moto wa mangojeo, moto usioisha, jehanamu.
Ndaguhanuye rero, mu gihe Yesu akirindiriye kuza,
Nikukushauri hivi gisi Yesu anangojea kuja,
ni kugira wewe nawe wihane,
ni juu na weye utubu, umfate Yesu, umpende Yesu, Yesu atubebe mbinguni,
umukurikire Yesu, umukunde Yesu, hama Yesu aze kutwitorera, tuzoje mu bwami bwiwe, tuzoje gusangira wa muzabibu yavuga ati ngo araturindiriye kugira dusangire wa muzabibu.
twende mbinguni kuchangia na Yesu kama vile kisa alivyosema, alisema anatungojea tuchangie mzabibu.
Amen.
Amen.
Amina. Hebu kwa kumaliza kabisa tueleze unapatikana wapi kwa sasa na mtu anaweza akakufikiaje kama kuna mtu ana maswali zaidi ama anatamani kukuona anakupata vipi?
Muguheza kabisa uboneka hehe ubu umuntu yogushikira gute nk'umuntu afise ibibazo vyinshi ashaka kukubona akuronka gute?
Umuntu ankeneye ashaka kunsanga mu Buyenzi, mu Burundi, Bujumbura, Buyenzi,
Mtu anayenihitaji ataweza kanipata hapa Buyenzi, Burundi, Bujumbura, Buyenzi,
kujya kabiri,
barabara ya pili, namba 4,
nimero 4, niho muzosanga,
ndipo mtakaponikuta kanisani, kanisa inayoitwa Aresh.
ku rushengero rwitwa Areshi. Mumbajije muzoca mundonka.
Mukiniuliza mtanipata.
Amen.
Amen.
Uwundondera
Ananitafuta
andondere
anitafute kwenye namba
guteranya 257 72 0 55 711.
plus 257 72 0 55 711.
Ndasubiramo: guteranya 257 72 0 55 711.
Narudi plus 257 72 0 55 711.
Amina. Sawa, basi tukushukuru sana mtazamaji na msikilizaji ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi hapa.
Tugushimire wowe ukora twumva washoboye kudukurikirana kuva tugitangura gushika amasaha.
Nikukumbushe kwamba hii ni Promover TV.
Ndakwibutse ko iyi ari Promover TV, twe turongeka muri Tanzania, ariko chaîne yacu iri kuri YouTube, ironkeka mu isi yose.
Sisi tunapatikana Tanzania, lakini chaneli yetu ipo YouTube ambayo inapatikana dunia nzima. Ukiwa kwenye YouTube hapo andika Promover TV kama unavyoiona kwenye logo yetu hapa, PROMOVER TV.
Uri kuri YouTube andika Promover TV nk'uko uyibona ngaha anye byanditswe PROMOVER
Ndio.
TV.
Aha, na hapo kuna shuhuda nyingine nyingi utazipata.
Aho hariyo intahe nyinshi uza kuronka,
Lakini huu shuhuda tumeurekodi hapa Burundi, Bujumbura, Buyenzi, ikiwa mwezi wa 7 mwaka 2023.
ariko intahe twawufashe aha tukiri mu Burundi, tukiri Burundi mu Buyenzi, ari mu kwezi kw'indwi umwaka 2030.
Kwa hiyo ubarikiwe sana kwa kufuatilia.
Umva uhezagiwe rwose,
Tukutane kwenye shuhuda nyingine.
duhure ku kindi gishingantahe.
Ya, niwapatie nafasi sasa wageni wajitambulishe tena kwa mara nyingine
Reka turonke ahantu ho kumenyekana, kumenyana.
wakati tukiwa tunakuaga. Tuanzie na mtafsiri pale.
Tangure kuri jewe, mimi naitwa Wa Yesu Caleb, kwa Kirundi wa Yesu Caleb.
Sawa na hapa.
Nanje nitwa Ishimwe Erashanise, iry'abavyeyi banyise, Yesu yanyise ni Ishimwe Grace.
Anaitwa Ishimwe Ela Shanise, la wazazi lenye Yesu alimuita ni Ishimwe Grace.
Nanye naitwa Jacktan Msafiri.
Nawe yitwa Jacktan Msafiri.
Nimejua la Kirundi tayari.
Aramaze kumenya n'ikirundi.
Ya, Jacktan Msafiri tu hivyo.
Jacktan Msafiri.
Nyuma ya kamera ni Benedicto.
Inyuma ya kamera.
Anaitwa Benedicto Magumba. Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine. Imana ishimwe, si ndio tunasema hivyo?
Amen.
Amena.
Murakoze cyane. Asante sana.
Okay.
Promover TV, a Home of Testimonies.
Hawa ambao wamepona katika kitengo cha wanaomtumikia shetani kwa kitengo cha karashika, mumewasikiliza shuhuda zao. Kwa sehemu kubwa haikuwa jambo jepesi kwa upande wetu sisi. Kulikuwa na uzito kabisa, kulikuwa na ugumu kabisa, kwa sababu imagine unamuita mtu umsaidie kiroho, mko mnakaa naye mnaongea, kisha yeye anakutega. Mko pamoja, unamwona ni binadamu kama kawaida, lakini kumi kwenye macho yake ana uwezo wa giza. Anakusukumia uwezo wa giza ili akuzuru kupitia uwezo wa giza. Sasa anakutana na moto wa Yesu, unatoka kwenye macho, yeye anasukuma uwezo wa giza, sisi tunasukuma uwezo wa Yesu, unamvunja nguvu, unampelekea kutubu. Kwa hiyo unakuta walio wengi hakuna aliyetubu kwa hiari. Kwa sababu gani hawakutubu kwa hiari? Walikuwa wameshaambiwa kuzimu kwamba siku watatamka kiuka kiapo walichokiapa watauliwa. Sasa kwa njia kama hiyo, ili tuweze kuwapata, sio kwamba sisi tulikuwa tunakwenda kukuta mtu, tunakutana mtu barabarani tunaambia njoo kanisani. Lakini ilikuwaje? Yuko mmoja aliyekuja. Nazungumzia kwanza kuanzia waliopona, tuwache waliokutana na matatizo wengine. Huyu aliyepona alikuja hapa akiwa na miaka 10. Akiwa na miaka 10 alikuja na shangazi yake anayeabudu hapa. Alivyokuja kuabudu na shangazi yake, baadaye shangazi yake, mimi sikumuelewa. Shangazi yake akanambia, hebu muangalie mwanangu huyu, usiku tumeshtuka amenyolewa nywele, aliyemnyoa hatumjui. Nikamuuliza, nitajie watoto wako nyumbani kwako. Akawataja majina, nikamwambia niletee huyu mtoto fulani. Huyo ndio alikuwa ufunguo wa wengi waliopona, kwa sababu tulikuwa tumemwambia, anasema mimi siwezi kupona, mimi siwezi kuokoka, mimi nampenda shetani, namtumikia shetani. Lakini tulivyokuwa tunatumia nguvu ya kumwombea, kadiri tunavyomwombea anatuambia naungua, majini anasema ndani yake tunaungua, lakini hatuwezi kwenda mpaka ruksa ya shetani. Sasa tukaendelea kumlilia Bwana, akatupa aina, yani njia za kumwombea ili aweze kupona. Na huyu alikuwa na namba 666 kwenye kipaji cha uso wake. Tulivyomwombea akawa amepona, akawa funguo. Sasa na wengine wengi, njia zilizowaleta ni mateso waliosumbua familia. Familia inateseka, inatafuta ufumbuzi hawapati. Mtu anaumwa anaenda hospitali, hakuna magonjwa. Sasa kupitia hiyo ndio ilisababisha wale wote mliowaona tuweze kufanya nini? Kuwasaidia na wakapona. Wengine walikuwa na, kuna mwingine alikuwa anaitwa General, wengine anaitwa ni Colonel Canal, majina tofauti tofauti ya kikuzimu ambayo wamepewa. Kwa njia kama hiyo, huyo ndio ushuhuda anaweza kuzungumzia kidogo kulingana na jinsi walivyokuwa wakija hapa. Hawakuja kwa hiari, walikuja kwa ile kulazimishwa baada ya mzazi kukutana na matatizo ya kuona jinsi mambo yanaharibika nyumbani, pesa hakuna, mahali imekuwa mbaya, wakati mwingine hata vifo. Sasa wanashtuka, wanakuja kuona mbona hali imebadilika. Sasa anakutana na mtu mwingine anayeabudia hapa, akimuelezea matatizo, anaambia matatizo, nenda pale kwa Aresho utasaidika. Sasa anavyokuja sasa ndio anakutana na huyo usaidizi na hao watoto sasa, sababu ni wao ndio unakutana mtoto yule anakuja ameletwa na mama yake, akiombewa, anasaidika, anafunguliwa. Baada ya kupona sasa ndio anasema mimi siendi kwingine, nabaki hapa hapa, kwa sababu ikiwa nimetembea makanisa mengi na sikusaidika na hawakunigundua, hapa ambapo nimegundulikana na wakanisaidia nikapona, nabaki hapa hapa. Sijui kama imetosha au kama kuna swali, karibu.
Nimeelewa hiyo, sawa. Ni kama wangapi hivi ambao tayari wamefunguliwa?
Ni zaidi ya 20.
Na wanavyokuambia, wanakuambia ni wengi mno, hawana idadi, ambao tayari wameshirikishwa katika ufalme wa giza. Na ni hapo tunamuomba Bwana atupe nguvu zaidi ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu Burundi isiasiriki. Maana njia za kuwashika au kuwapeleka watoto au hata watu wazima ni njia nyepesi mno, inaweza kumshirikisha yeyote yule, isipokuwa kuna miaka ambayo ibilisi anataka. Mtu wa miaka kama 50, 60 haoni haoni kwamba kuna umuhimu wa kumtumia sana, kwa sababu anaona huyu anabakiza miaka michache atafariki. Kwa hiyo hauwezi kuchukua utaalamu wake wote auingize ndani ya mtu wa miaka 60 na anajua huyu baada ya miaka michache anaweza kufa anytime. Kwa hiyo anatafuta watoto wadogo wenye miaka midogo ambao akiingiza vile vitu, kwanza hata akimtuma kuua, anaua bila kufikiri. Anambia muue baba yako, anamuua baba bila kufikiri anafanya nini. Atajuta baadaye, lakini kwanza ameshafanya kile kitendo. Utasikia mtu sijui mtoto alidumbukia bafuni akafa, alidumbukia majini akafa. Ni sehemu kubwa ni wao wanaofanya hivyo, na ni wengi mno. Sasa kwa njia kama hizo, ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye atafanya huduma zake ili Burundi iweze kusaidika.
Amin, amin. Mtumishi wa Mungu, hebu tukumbushe unapatikana wapi na mahusiano yako ni yapi, mtu akihitaji kukufikia?
Mimi napatikana hapa hapa Buyenzi, hii nyumba hii hii, barabara ya pili namba 4B. Barabara ya pili namba 4B. Namba zangu za simu ni plus, yani kujumlisha 257 62 755 919.
Rudie.
Ninarudia tena namba yangu ya simu, maana inaitwa Gasigwa Jean Claude. Namba yangu ya simu ni unatia alama ya msalaba, yani au plus au kujumlisha 257. Hiyo ni code namba ya nchi nzima. Namba kamili ni 62 755 919.
Promover TV, a home of testimonies.